Alama hii ni kiashirio kwamba niko katika mkoa ambao ni maarufu sana kwa kilimo cha korosho. Ulikuwa maarufu sana pia kwa uzalishaji wa gesi, na si mkoa mwingine, ni mkoa wa Mtwara. Karibu sana mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Maisha ni Nyumba katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kipindi hiki kinakujia moja kwa moja kutoka katika mkoa wa Mtwara. Katika mkoa huu wa Mtwara, pamoja na miradi mingi ambayo imetekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa, lakini kwa hivi sasa Shirika la Nyumba la Taifa ndiye mkandarasi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini inayojengwa eneo la Mitengo. Tuko hapa kwa ajili ya kujuza mengi kuhusiana na utekelezaji wa mradi huu. Ungana nasi ili uweze kuhabarika juu ya utekelezaji wa mradi huu. Mimi ninayekualika kwa niaba ya wenzangu wote tunaoshirikiana katika kipindi hiki, jina langu naitwa Domina Rwemanyila wa Shirika la Nyumba la Taifa. Karibu tuwe sote. Ukitazama ile bahari pale, alafu ukirejea ukatazama hili jengo hapa, utasema inajengwa bonge ya hoteli moja ya kimataifa, lakini la hasha. Hapa inajengwa hospitali ya rufaa kanda ya kusini, eneo la Mitengo hapa Mtwara. Ni hospitali ambayo itakwenda kutoa huduma mbalimbali za afya, si kwa wakazi wa eneo la Mtwara peke yao, hapana, pia kwa maeneo ya jirani. Kaa nasi ujue mengi kuhusiana na jengo hilo hapo nyuma ambalo mkandarasi wake ni Shirika la Nyumba la Taifa. Na sasa moja kwa moja nimekaribia kabisa kuingia ndani ya jengo hili la hospitali ya kanda ya kusini iliyopo eneo la Mitengo hapa Mtwara. Mwenyeji wangu nakutana naye si mwingine ni mhandisi Edward John ambaye ndiye anayesimamia mradi huu kutoka Shirika la Nyumba la Taifa. Habari za kazi? Habari za hapa?
Karibu. Njema kabisa.
Mnaendeleaje?
Endelea vizuri.
Mambo shwari kabisa.
Salama kabisa.
Asante. Naam, na moja kwa moja mhandisi Edward, uweze kumweleza mtazamaji wetu wa kipindi cha Maisha ni Nyumba kinachoendelea na Shirika la Nyumba la Taifa, utekelezaji wa mradi huu ulianza lini na zipi hatua ambazo zimefikiwa mpaka hivi sasa?
Mradi wetu tulianza tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2019 na mradi huu ni wa miezi 12 na hatua tuliofikia ni asilimia 85. Mradi tunategemea kumaliza hivi karibuni.
Hatua mliofikia ni 85%.
85.
Ziainishe kwa mtazamaji ili aweze kueleza, aweze kuelewa. Tunapozungumzia 85% utekelezaji wa mradi huu, ni vitu vipi ambavyo vimekwenda kufanyika?
Maana yake kwenye hatua ya marumaru tumefikia asilimia 95 na katika upigaji wa rangi tupo asilimia karibu 90 na tuko kwenye maandalizi ya kuweka madirisha na vitu vingine viko kwenye hatua za mwisho, isipokuwa vitu ambavyo tunategemea tuje tuende navyo ambavyo tutamalizia ni lifti, mambo ya gesi, AC na vitu vya umeme.
Mhandisi Edward, ni changamoto zipi ambazo mlikabiliana nazo ama mnaendelea kukabiliana nazo katika utekelezaji wa mradi huu?
Changamoto hazikosekani kwa sababu kutokana na shirika kuwa na uzoefu wa ujenzi, hizi changamoto tunaweza kutatua ili kuweza kuendelea mbele. Kwa hiyo mpaka hapo tumeshazitatua.
Wakazi wa eneo la Mitengo na maeneo jirani katika mkoa huu wa Mtwara wamenufaika vipi na ajira ya ujenzi wa hospitali hii ya rufaa kanda ya kusini?
Kwa ajira wamenufaika sana, hasa hasa upande wa kina mama ndio walikuwa wengi na ndio wameweza kunufaika zaidi.
Unafikiri kwa nini kina mama ndio wamekuwa wengi? Ni kwamba mlisema kwamba mnahitaji wanawake zaidi ama imekuwa vipi?
Inaonekana kina mama ndio watendaji wakubwa sana kwa shughuli nyingi. Kwa hiyo ndio maana ukuta kina mama nao wamekuwa ni wengi zaidi na ndio wanajituma zaidi.
Tukilitazama jengo hili tunaona linaelekea kufikia ukingoni. Nini matarajio yako kama mhandisi wa Shirika la Nyumba la Taifa na hususan ndio msimamizi wa mradi huu?
Matarajio yangu ni kukamilisha mradi kwa wakati kwa viwango vinavyotakiwa na ubora unaotakiwa.
Asante.
Asante.
Naam, mtazamaji, kumbuka unaangalia kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na leo kipindi hiki tuko katika utekelezaji wa mradi wa hospitali ya rufaa kanda ya kusini iliyoko eneo la Mitengo hapa Mtwara.
Baada ya kuzungumza na mhandisi Edward John, sasa nakutana na mtaalamu mshauri wa mradi huu kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi jijini Dar es Salaam. Anakwenda kujitambulisha jina lake na yeye kama mshauri ni shughuli zipi ambazo anazifanya katika utekelezaji wa mradi huu.
Kwa majina anaitwa Anania Sauden kutoka Chuo Kikuu Ardhi. Mimi niko hapa kama mwakilishi wa mshauri mkuu wa mradi ambaye ni Chuo Kikuu Ardhi, na kazi yangu kubwa ni kuangalia quality compliance. Je, kinachojengwa kinaendana na kile ambacho kilisanifiwa na msanifu, na pia kumrahisishia mkandarasi pale ambapo anahitaji maelezo zaidi kuhusiana na design na chochote kile ambacho kinatokea site ili kiwe coordinated vizuri na timu yote ya washauri. Ndio kazi yangu kubwa ambayo niko hapa.
Lakini mpaka sasa na hatua hii iliyofikiwa na kazi yako ya ushauri ambayo unaitoa, nini ambacho unaona kimekwenda sanjari na kile ambacho wewe unashauri?
Kwa asilimia kubwa niseme zote kwa mpaka hapa tulipofikia, ni karibia vyote ambavyo vishatendeka vipo kulingana na quality ambayo inatakiwa, na nimshukuru tu mkandarasi kwamba ni mtu ambaye anashaurika. Tukishauriana kitu fulani kiwe hivi, au kama kwenye mchoro labda kinaonekana kiliwekwa hivi, lakini ukija huku kwenye utendaji kidogo panakuwa na shida, basi tunawasiliana na msanifu au mhandisi mshauri, basi itakie kae hivi, tunapendekeza inakaa vizuri. Kwa mpaka tumefikia hapa tumeshauriana vitu vingi na vingi vimeenda kwa viwango vinavyotakiwa.
Mpaka kufikia hapa wameshauriana vitu vingi na vingi vinaenda kwa viwango ambavyo vinatakiwa. Ni hospitali ya rufaa kanda ya kusini, eneo la Mitengo hapa Mtwara. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, hii ni lampu ambayo itatumika kwa wale wenzetu wenye ulemavu ambao watashindwa kutembea kwa kutumia ngazi kufika juu kwenda kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo wao watakuwa wakipitishwa katika eneo hili. Haya yote ni mikakati na utekelezaji wa mambo mbalimbali ya serikali ya awamu ya tano. Kumbuka kipindi Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na shirika hili la Nyumba la Taifa ndio mkandarasi katika utekelezaji wa ujenzi huu wa hospitali ya rufaa kanda ya kusini, eneo la Mitengo hapa Mtwara.
Jivunie fursa mbalimbali katika jiji la kitalii la Arusha, lango kuu la vivutio mbalimbali vya kimataifa na utamaduni wa asili wa Mtanzania. Na ndiyo maana NHC inakuletea punguzo kubwa lao la asilimia 40 ya bei ya viwanja katika mradi wa Safari City Arusha. Miliki kiwanja cha makazi, biashara, taasisi au huduma za kijamii ndani ya mji wa kisasa wa Safari City unaopitiwa na barabara ya Afrika Mashariki, karibu kabisa na uwanja wa ndege Arusha. Wekeza leo kwa kulipia kidogo kidogo angalau shilingi 130,000 kila mwezi kwa kipindi cha miaka 3 hadi 5. Utaratibu utakaokuwezesha kumiliki kiwanja chako kwa gharama nafuu kabisa. Anza mwaka kwa kishindo kwa kuwekeza leo katika jiji la kitalii la Arusha. Kwa maelezo zaidi piga 0758 22 32 40 au tembelea tovuti ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo wamekueleza wataalam kwamba jengo hili lina ghorofa tatu, lakini eneo hili lililosimama unaweza ukajiuliza ni eneo ambalo linahusika na nini? Hili ni eneo la mapumziko. Wagonjwa, ndugu, jamaa na marafiki, pindi watakapohitaji kupumzika, basi hapa kutakuwa na bustani nzuri sana kwa ajili yao, kwa ajili ya kupumzika. Ukitazama pale ni eneo ambalo patakuwa na kantini, vinywaji na viburudisho kwa kuzidi kuimarisha afya ya mgonjwa wetu, afya ya yule anayemhudumia, lakini afya pia hata ya daktari anayetoa huduma kwa mwananchi. Floor zile zinazofuata zitakuwa ni ofisi mbalimbali za madaktari, manesi na wauguzi, lakini pia kutakuwa na sehemu ya wodi kwa ajili ya wagonjwa wetu. Ghorofa ile ya kwanza ndipo ambapo huduma za upasuaji zitakuwa zikitolewa katika hospitali hii ya rufaa ya kanda ya kusini, eneo la Mitengo hapa Mtwara. Shirika la Nyumba la Taifa ndi mkandarasi wa ujenzi wa mradi huu. Serikali ya awamu ya tano inakujali wewe mwananchi katika kuimarisha afya yako, na ndiyo maana hapa Mtwara wamejengewa hospitali hii ya rufaa kanda ya kusini. Na si kwamba itawahudumia tu wakazi wa eneo hili la Mtwara, hapana, na wakazi wa maeneo ya jirani wote watapata huduma kutoka katika hospitali hii. Bado tuko katika jengo jipya, ni katika utekelezaji wa mradi wa hospitali ya rufaa kanda ya kusini. Shirika la Nyumba la Taifa ni mkandarasi wa ujenzi wa hospitali hii. Hapa nakutana na mama ambaye anafanya shughuli za ujenzi katika hospitali hii. Habari ya Chilo?
Salama kwali wako.
Salama kabisa.
Uchidachi kukaya vana vajambo.
Kukaya kwema kabisa. Hawajambo na kusalimia.
Asante.
Asante. Na moja kwa moja, unaitwa nani? Utuambie jina lako ni nani?
Ninaitwa Hawa Ibrahim.
Hawa Ibrahim. Hebu tueleze na umweleze mtazamaji wetu wa kipindi cha Maisha ni Nyumba. Wewe ni mwanamama lakini tumekukuta hapa ukiwa unafanya shughuli mbalimbali. Ni shughuli zipi hasa ambazo unazifanya katika utekelezaji wa mradi huu?
Ndiyo. Shughuli ninazozifanya hapa, niko katika mambo ya usafi, kufagia, kubeba zana, simenti, tofali, kwa kila kazi iliyopo ndani humu nabeba, tunaenda kutupa, tunafagia, mambo ya usafi.
Na ilikuwaje mpaka wewe ukawa mmojawapo wa wale wanaoshughulika na utekelezaji wa mradi huu?
Nashukuru sana. Nimetoka nyumbani kwangu nikaona hali sio hali, nikaja hapa kuomba kibarua. Inshallah nashukuru Bwana Edward na Saudeni wakanipatia kibarua na naendelea nao vizuri.
Nikikutazama wewe ni mama wa makamu kidogo, lakini hapa pia kuna vijana ambao tumewaona.
Ndiyo.
Vipi katika kazi unashirikiana nao vipi?
Ninashirikiana nao vizuri bila unyanyaso wa aina yoyote.
Kwa nini umezungumzia neno unyanyaso?
Kuna sehemu nyingine unanyanyaswa, unakuja kuomba kazi haupati, unaambiwa hamna kazi. Kwa hiyo umri huu nakuja kuomba kazi nikapata, nashukuru wana moyo mzuri, wametupokea na siko mimi tu, tupo wengi. Kwa hiyo tunafanya nao kazi vizuri.
Lakini kama ambavyo umenieleza hapo awali, wewe ni mmoja kati ya wakazi waliopo jirani kabisa na hospitali hii ya rufaa ya kanda ya kusini. Ukiwa kama mwananchi wa eneo hili na uwepo wa hospitali hii mahali hapa, unazungumziaje?
Mimi ninazungumza, ninashukuru Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kutupa hii pesa, kukabidhi Bwana Edward na mwenzie Saudeni, tukawepo hapa kujenga hii hospitali ya kanda ya kusini. Kwa hiyo tunashukuru, kwa hiyo huduma nyingi tutazipata hapa.
Na hapo awali huduma zilikuwaje?
Huduma zilikuwaje? Ukishaenda Ligula leo hii unataka kwenda Muhimbili, inabidi mchango uende Muhimbili. Sasa mchango ule wa nauli utatumika hapa karibu.
Mchango wa nauli utatumika hapa karibu, kwa sababu sasa wakazi wa eneo hili la Mtwara na mikoa jirani, serikali ya awamu ya tano imewasogezea hospitali hii ya kanda ya kusini. Huyo ni mwanamama ambaye nimezungumza naye ambaye anafanya kazi katika jengo hili. Si huyo tu, nakutana na kijana mwingine ambaye naye anashughulika na shughuli mbalimbali za utekelezaji wa mradi huu katika hospitali hii inayotarajiwa kukamilika hivi karibuni. Kaka, nikusalimu.
Ya, salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Rajabu.
Baraka Rajabu.
Ndio.
Habari za kazi?
Salama, nashukuru Mungu, kazi inaenda vizuri.
Kazi zinaenda vizuri.
Ndio.
Utekelezaji wa majukumu yako ukoje hapa na ushirikiano unaopata kwa viongozi ambao wanahusika na utekelezaji wa mradi huu?
Nashukuru ushirikiano uko vizuri zaidi na pia mambo yanaenda vizuri.
Lakini kwa kutazama nimegundua hapa wakina mama wako wengi zaidi na wasichana, tofauti na ninyi vijana na wale watu wa makamo kidogo. Nini hasa inasababisha kina mama zaidi kujitoa kwenye kazi, lakini kina baba wamekuwa wavivu kidogo?
Swala la kwanza katika mkoa wetu wa Mtwara, hususan hapa Mtwara mjini, kuna mambo mawili matatu ambayo yapo. La kwanza kabisa ni uvuvi. Kwa hiyo vijana wengi sana wamejiwekeza katika swala la uvuvi, tofauti na wachache ambao tumejishughulisha katika swala la ujenzi na mambo mengine mengine madogo madogo. Ila zaidi wanamama wamejitokeza kwa sababu wameangalia fursa za kukaa nyumbani na hapa ni bora waje hapa ili wapate kidogo mazingira mengine mengine ya kudumisha maendeleo.
Sina shaka ulikwisha waifanya kazi mahala pengine, lakini leo unafanya kazi mahala hapa, unakutana na wakina mama, unakutana na wasichana.
Ndio.
Unashirikiana nao vipi katika kazi zenu?
Kushirikiana, tunashirikiana vizuri kwa sababu kila mtu anakuwa katika sekta yake. Kwa hiyo nadhani siwezi nikatoka mimi kwenye ujenzi nikaenda kwenye usafi wakati watu wa usafi wako sehemu yao na mimi niko sehemu yangu. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri kutokana na namna ambayo inahitajika tuwasiliane kwa wakati ule.
Unawaambia nini kina mama na wasichana wengine ambao wamebweteka majumbani, lakini ukiutazama kina mama wengine na wasichana ambao tunaona hapa wanachakalika kujitafutia kipato?
Kiukweli nafasi zipo, kazi zipo, jitihada zao tu kuja na kuweza kupata 200 200 kwa siku, maisha yanaenda. Ila wakikaa nyumbani tu kusema nimsubirie fulani au baba ndo alete mzigo, maisha sasa hivi hayapo. Kwa hiyo wanadada, wanakaka wote wanaomba kwa ajili ya kuja kufanya shughuli, maana sasa hivi tuko ukingoni. Tulianzia katika machimbo ya kuchimba mashimo kwa ajili ya kulianzisha hili jengo mpaka sasa hivi tulipofikia hapa. Kwa hiyo nadhani Mungu ametia wepesi na viongozi wako sahihi kabisa katika usimamizi wa shughuli zote ambazo zinaendelea hapa.
Katika suala zima la huduma ya afya, unatarajia nini pindi mradi huu utakapokamilika?
Cha kwanza ambacho tunatarajia ni kukimu gharama za matumizi, kwa sababu ilikuwepo mtu akitoka Tandahimba anaambiwa aende Mtwara Ligula, akishatoka hapo mambo akiwa magumu anaambiwa Muhimbili. Kwa hiyo nategemea kabisa baada ya kutoka na Muhimbili watu watakuwa wanakuja hapa hospitali ya rufaa kanda ya kusini ambayo iko Mtwara hapa hapa eneo la Mitengo. Kwa hiyo itakuwa ni gharama nafuu sana tofauti na kwenda nje ya hapa mkoa.
Mtazamaji wa kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba, sasa moja kwa moja ninaelekea katika hospitali ya rufaa ya mkoa Ligula, ambako huku nakwenda kuzungumza na mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara, Dr. Silvia Mamkwe, ambaye atakwenda kutueleza mengi kuhusiana na ujenzi wa hospitali mpya ya kanda ya kusini eneo la Mitengo. Dr. Silvia Mamkwe ni mganga mkuu wa mkoa wa Mtwara. Labda ungetueleza kuhusiana na utoaji wa huduma za afya katika mkoa huu wa Mtwara zikoje, hususani tunapoelekea katika ukamilishaji wa hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini pale Mitengo.
Labda kwa ufupi tu kwamba mkoa wa Mtwara huduma za afya zinaendelea vizuri katika maeneo hasa ya miundombinu. Miundombinu kwa kweli tushukuru serikali ya awamu ya tano, mkoa wa Mtwara uliweza kupata vituo vya afya vipya 13 na zahanati 5 mpya. Lakini pia kwa namna pekee tushukuru tumepata hospitali za wilaya 4, lakini na hospitali ya zono, yaani hospitali ya kanda moja ambayo ni ya Mitengo. Kwa kuboreshwa kwa miundombinu kwa kweli imetusaidia sana, kwa sababu kuna huduma ambazo zilikuwa zinashindikana kutolewa kwenye haya maeneo, hasa ngazi ya vituo vya afya na zahanati. Lakini miundombinu sasa ni mizuri na huduma hizo zimeendelea kutolewa. Kwa mfano huduma nyingine za speciality, kwa mfano za meno zilikuwa zinashindikana kutolewa kwa sababu vyumba vilikuwa vichache. Kuna huduma zingine za mama na mtoto, kuna maeneo yalikuwa finyu hayawezi kutolewa, lakini sasa huduma zote zinatolewa. Kwenye upande wa hospitali ya kanda, kwa kweli tunashukuru sana, kwa sababu kwa upande wa kusini tulikuwa tuna hospitali ya kanda na sasa imejengwa. Kukamilika kwa hospitali hii itatusaidia sana, kwa sababu sasa tutakuwa na huduma za kibingwa zitaanza kutolewa pale. Na kwa sasa hizi huduma za kibingwa zinatolewa katika hospitali ya Ligula ambayo ni hospitali ya rufaa ya mkoa. Nichukue nafasi hii kuwahamasisha wananchi kwamba sasa tutakuwa na hiyo hospitali yetu ambayo kama matarajio yetu yatakuwa kama tunavyotarajia, hasa changamoto kubwa ya watumishi kama tutakuwa nao. Kwa kweli tunategemea ile hospitali iwe ni ya mfano, kwa sababu hospitali yenyewe imeshaanza kuonekana ilivyo, jengo ni zuri. Kwa hiyo tunategemea sana kwamba wananchi wategemee kwamba tutaweza kutoa hizo huduma, na sisi kama watumishi wa afya tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata zile huduma ambazo zimekuwa usumbufu kwao kwenda Muhimbili kuzipata, hasa zile za kibingwa.
Msaidie mtazamaji anayetuangalia wakati huu, yawezekana anajiuliza hapa katika eneo hili, hospitali hii ya Ligula, nini ambacho kitakuwa kikiendelea kufanyika hususan katika swala zima la utoaji wa huduma za afya?
Ni kwamba mkoa wa Mtwara ulikuwa unakosa hospitali ya kanda. Hospitali hii tuliyoko ni hospitali ya rufaa ya mkoa. Kwa hiyo hospitali itaendelea kuwepo kwa ngazi hiyo. Ni kwamba tulikuwa na hiyo gap ya hospitali ya kanda. Kwa hiyo hospitali ya kanda itakuwepo na hospitali ya rufaa ya mkoa itakuwepo, kwa sababu kwa jinsi utaratibu ulivyo ni kwamba mgonjwa anapotokea kwenye ngazi ya zahanati anapewa rufaa kwenda kituo cha afya, ikishindikana anakwenda hospitali ya wilaya, ikishindikana anaenda hospitali ya mkoa ambayo ni Ligula, ikishindikana Ligula sasa wagonjwa ndio watapelekwa kwenye hospitali ya kanda. Sasa hivi wagonjwa wakishindikana hapa Ligula tunapeleka Muhimbili. Kwa hiyo sasa hospitali ya kanda itakuwa ni badala ya kupeleka Muhimbili, basi wanaishia Mitengo hapa.
Naam, mtazamaji, kipindi cha Maisha ni Nyumba leo kiko mkoa wa Mtwara, ambapo katika mkoa huu Shirika la Nyumba la Taifa limetekeleza miradi mbalimbali ikiwemo utekelezaji wa mradi wa hospitali ya kanda ya kusini eneo la Mitengo. Sanjari na hilo, Shirika la Nyumba la Taifa lina miradi mbalimbali katika mkoa huu wa Mtwara.
Kwa mkoa wa Mtwara ni ujenzi wa hospitali ya kanda ya kusini ambayo iko Mikindani pale kitongoji cha Mitengo. Na ule mradi ndo tunaoendelea nao na sasa hivi uko katika stage nzuri, tuko hatua za mwisho mwisho. Kiukweli kabisa ambacho naweza kusema ni kwamba naipongeza serikali ya awamu ya tano kwa kutuamini Shirika la Nyumba, kitu ambacho watu wengi kumbe walikuwa hawafahamu kama Shirika la Nyumba sisi ni wakandarasi. Lakini kwa Shirika la Nyumba kupewa ile kazi ya ujenzi wa hospitali ya rufaa kanda ya kusini imewafanya wanakusini waifahamu Shirika la Nyumba na wafahamu kwamba Shirika la Nyumba ni wajenzi wakubwa. Kwa hiyo kwa wanakusini na taifa zima kwa ujumla wamepata kufahamu zaidi na zaidi kwamba Shirika la Nyumba ni wajenzi. Kwa hiyo naipongeza sana awamu ya tano kwa kutupatia ule mradi huku mkoa wa Mtwara, apart from mikoa mingine, lakini kwa upande huku wa kusini imewafanya wanakusini watufahamu Shirika la Nyumba.
Naam, mtazamaji, moja kwa moja naelekea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Gelasius Gaspar Byakanwa, kuzungumza naye kuhusiana na utekelezaji wa mradi wa hospitali ya rufaa kanda ya kusini inayojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa katika eneo la Mitengo hapa Mtwara. Yeye ana yapi ya kuzungumza kama mkuu wa mkoa huu wa Mtwara, ambapo hospitali hii imejengwa na Shirika la Nyumba la Taifa? Kujua mengi kutoka kwake, ungana nasi wa kipindi cha Maisha ni Nyumba.
Chimbuko la ujenzi wa hospitali ya kanda ya kusini ni la kihistoria kidogo. Kwanza ni maamuzi ya Halmashauri Kuu ya Taifa mwaka 79 kwamba ilionekana ipo haja ya kujenga hospitali ya kanda kuhudumia mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma. Na baada ya maamuzi yale, hatua zilizofanyika ni kutenga, kutafuta eneo na eneo likapatikana. Mwaka 2013 ujenzi ulianza kwa kuanzisha ujenzi wa block moja na baadaye ujenzi ulisimama. Lakini mwaka 2019 kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliamua kufufua ujenzi wa hospitali ya kanda na kukamilisha majengo yote kwa maana ya bloku zote zile nne, na akatoa pesa yenye thamani ya shilingi bilioni 15 ili kuweza kukamilisha hospitali hiyo. Jambo la kwanza nitoe pongezi kwa Shirika la Nyumba la Taifa kwa sababu ndiye mkandarasi anayejenga na mwenye jengo ni Wizara ya Afya. Lakini tulipokuwa tunaenda kuweka uzinduzi wa ujenzi uliohudhuriwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka jana mwezi wa 8, tukaambiwa kwamba majengo yale yote yangeweza kukamilika ndani ya mwaka mmoja. Kwa sisi ambao tulikuwa tunajua historia ya ujenzi wa miradi mingine ya serikali, tulikuwa tunaiona kama ndoto. Lakini ujenzi ulivyoanza na tukawa tunaendelea kufuatilia kuona ujenzi, tumeona kweli kwamba Shirika la Nyumba limejipanga, lina uwezo mkubwa wa ujenzi na ujenzi wake ni wa viwango vya kimataifa. Kwanza mimi niseme ni kuwa na wataalamu wabobezi, lakini ni kuwa na mpango kazi wake na kusimamia, na ni kuwa na nidhamu ile ya kumeet deadline zile zilizokuwa kwenye mkataba, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo ni kwamba tuliambiwa kwamba ujenzi utafanyika ndani ya mwaka mmoja, Na hivi tunavyoongea ni kwamba ujenzi umekamilika kwa asilimia 85. Na kwa nini haujafika mwisho? Mimi nafikiri sio sababu ambazo ziko ndani ya shirika lenyewe, labda sababu nyingine ziko ndani ya mteja ambaye anastahili kuwa ametimiza upande wake ili shirika liweze kukamilisha ujenzi.
Naam, mtazamaji, na kufikia hapa ndo tumefika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Kumbuka leo tulikuwa tukiuangazia mradi wa hospitali ya rufaa kanda ya kusini iliyoko hapa eneo la Mitengo mkoani Mtwara. Ni mradi unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa kama mkandarasi. Tuwashukuru sana wenyeji wetu wa Mtwara, lakini tukushukuru wewe mtazamaji wetu ambao unaendelea kutazama kila wakati katika mfululizo wa vipindi vyetu mbalimbali vya Maisha ni Nyumba. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuandaa kipindi hiki, mimi ninayekuaga kwa niaba yao naitwa Domina Rwemanyila wa Shirika la Nyumba la Taifa.